Kashajimilikisha, na sio shirikisho hili lilivyo. Shirikisho hili tushazoea, wengi wamepita. Tenga kaka awamu yake ya kwanza, awamu ya pili, ya tatu kaachia, muda umekwenda. Sawa. Wamekuja watu wengi nyuma wamepita. Awamu ya kwanza ya pili anaachia. Yeye kaka awamu ya kwanza ya pili kabadilisha katiba anagombea tena. Maana hii hapa anavyoanza hii awamu ya kwanza. Maana hii kisha 2030 ana uwezo akagombea tena. Sio akagombea tena akapita tena, kwa sababu wapiga kura si ndio wale wale watu wake. Kwa sababu kote mikoani huko vyama vya soka vyote yeye kaeka watu wake. Kwa hiyo maana yake wewe mtu mwingine ukienda upati wadhamini. Si ushaelewa? Kwa hiyo hii tunavyoambiwa uchaguzi upo, tunafanyia bosheni. Kwa hiyo sisi tunaomba situfanyie bosheni, wampe mtu anaomtaka kuliko kwenda kuwadhulumu watu hela zao. Ujue 500,000 ukiongea mdomoni ni ndogo, 500,000 ni kubwa na 500,000 ni nyingi. Hii mara ya pili Ally Mayai anaenda kudhulumiwa hela yake. Sasa wasidhulumu hela yake, wamwambie tu bwana, wewe hauhitajiki kugombea. Ni swala la kawaida. Ally Mayai mtu wa mpira, anaweka fair play tu, endeleeni.
Wito wako nini sasa kwa wadau wa soka ambao wanakutazama?
Wito kwenye hili halina wito. Kwenye hili walioshika kisu wanaamua kuwakata watu. Sawa? Kwa sababu hili wanaenda kudhulumiwa wanyonge. Sababu ndugu yangu Ally Mayai mnyonge ndio anaenda kudhulumiwa. Hii wanyonge ndio wanaenda kudhulumiwa. Sisi tutawasemea wanyonge. Sisi tutawasemea wanyonge. Kwa sababu siku ya kwanza wanapotangaza fomu zinatoka, walisema uchaguzi wa huru na haki. Sasa hii sio haki. Huwezi ukaenda kumchukulia mtu hela yake alafu wadhamini, kumbe wewe mpaka muone uchaguzi unajua kabisa wadhamini washachukuliwa, alafu baadaye hela yao hawapati. Hii si haki. Hii hata kwa Mwenyezi Mungu akubali.
Inaonekana unataka kabisa Karia endelee kwa madarakani.
Sio simtaki. Nisikilize, sio simtaki. Haende kugombea na watu. Aende kushindana na watu. Watu waone kweli kapita. Uchaguzi uliopita alikuwa peke yake. Hana mtu wa kugombea. Wadhamini wote kachukua yeye. Tukajua labda unaisha uchaguzi unaofuata itaendelea vizuri. Uchaguzi huu tena umerudia vile vile. Tena uchaguzi huu umechukuliwa Boya amewekwa. Kama wale wadhamini watano, tuulizane mimi na wewe, kwa nini asipate Ally Mayai? Kwa hiyo Ally Mayai mwaka ule uchaguzi uliopita hajapata wadhamini. Sawa? Kwa hiyo wadhamini hawajaona hata kumfikiria Ally Mayai aende kugombea. Wakajua kabisa kama Ally Mayai ataenda, huyu lazima ataenda kumshindwa kwenye boksi.
Unaona kuna mabadiliko yoyote labda akiwa akichukua nafasi ya Mayai?
Hapa tulipokuwepo hapa. Kama anachukua Ally Mayai hapa tulipokuwepo tunavuka. Kwa sababu Ally Mayai mimi namjua. Ally Mayai hana tamaa. Hata huko serikalini alipokuwepo watu wamemjua na watu wanamjua Ally Mayai yupo hivi. Ally Mayai hapindi kwa sababu mpira yeye kacheza na anajua uchungu wa mpira. Hii shida inakuja, tunachukua sana watu wasiocheza mpira. Hii shida tunakuja nayo, tunachukua watu sana wasiocheza mpira. Ila mimi nawaambia Watanzania, nchi za wenzetu nyingi sasa hivi zimebadilika. Wacheza mpira ndio wanapewa uongozi, ndio waliocheza mpira. Aliocheza mpira nchi za wenzetu sasa hivi ndio wanapewa nafasi za mpira.
Lakini vigezo tunavijua Nassoro, huo umejihusisha pia kwenye activities mbalimbali za mpira. Ina maana kuna wengine walikuwa viongozi sehemu fulani, sio mpaka acheze mpira.
Kiongozi umecheza bwana, mwenye uchungu wa mpira aliocheza mpira. Wewe umekuwa katibu, sio unapiga hela tu, unajua uchungu wa mpira. Wengine wanaongoza wamekuwa makatibu, si wanapiga hela tu, wamejua uchungu wa mpira. Mpe mtu aliocheza mpira mwenyewe katoka jasho.
Ni moja ya vigezo pia vipo.
Subiri basi, sawa vigezo vyao, lakini wajaribu kumpa mcheza mpira. Nchi hii hajawahi kupewa mcheza mpira mwenyewe katoka jasho, kwa sababu mpira mwenye mpira mcheza mpira, sio wewe kwa kiongozi. Sababu yule aliyotembea kwenye pichi yule ndo anajua uchungu wa mpira, Babu Ali. Na ndio maana hata uliona taifa la Kameruni walimpa Samuel Eto'o. Na Samuel Eto'o aliwaonyesha kwa mimi na uchungu wa mpira. Kuna kipindi hapa timu ya Kameruni ilikata hela hamna, alitoa hela yake mfukoni. Sasa tuulizane, uongozi ule ukopo, kuna mtu anaweza kutoa hela yake mfukoni? Unacheka, sinakwambia. Tunawaomba waende kuweka mabadiliko, sio kila siku wao.
Sawa sawa Nassoro. Sisi tukushukuru sana bwana Nassoro kwa time yako, tutakutana baada Ya matokeo ya mchezo ambao mtacheza siku ya kesho.
Asante sana. Mimi nakwambia kesho sisi tunaenda kushinda. Una bahati nzuri kesho nitasafiri na boti asubuhi.
Sasa tutakutana.
Asante.
Michezo iliyopita mmepata goli 5. Simba Sports Club nao wamepata goli 5. Hii inaleta taswira gani kuelekea mchezo wenu wa tarehe 25 derby ya Kariakoo?
Labda kila mtu ana taswira zake. Sisi tuna taswira kwenda kuchukua kombe. Na tokea ligi ilivyoanza tulishazungumza sisi tunataka kuchukua vikombe vyote vitatu. Na mpaka sasa hivi tunavyokwenda 99.9% tuna uhakika kwenda kuchukua vikombe vyote. Sasa wao ndo watajua wao goli zao wao walizoshinda wana taswira gani. Ila sisi taswira zetu kwenda kumfunga yeye. Na hiyo hakuna mpinzani na hakuna mtu yoyote anaenda kuzuia kukosa kwenda kuwafunga.
Simba wanasema wao wametuma salamu kwenu.
Kama wao wametuma salamu kwetu na sisi tumetuma salamu kwao.
Awali Nassoro, nyinyi ndio mlikuwa mna kipingamizi kikubwa sana cha huu mchezo wa tarehe 20, tarehe 15, mmeleta figisu figisu. Saizi nyinyi ndio mna uhitaji Simba na wao saizi kama kuna sintofahamu imekaaje hiyo pale?
Yanga alikuwa na sababu yake maalumu ya kukataa mechi kucheza tarehe 15 kwa sababu msimamo wa Yanga Afrika ulikuwepo wote. Sio hao wana msimamo, hao wana msimamo. Ndio maana nikakwambia klabu ya Yanga usifananishe na klabu zingine zozote ndani ya nchi hii. Sisi tokea tarehe 8 mechi ilivyovunjwa, sisi tukazungumza hatuwezi kucheza mpaka tumjue nani aliyokosea. Kama akakosea Simba apewe adhabu yake, na kama tumekosea sisi tupewe adhabu yetu. Na kama wamepewa bodi ya ligi, sawa, basi waondoke.
Hapo hapo.
Na sisi msimamo wetu tulitoa tarehe 15, tulisema bodi ya ligi, mwenyekiti wa bodi ya ligi na mtendaji hatumuhitaji. Sasa je, leo sisi tunakubali kucheza mechi? Hao watu wapo hawapo?
Tuwaambie mashabiki labda,
Kwa hiyo hao watu hawapo, maanake sisi kesi tumeshinda. Kama
Lakini umetaka Kidao na asiwepo, lakini yumo.
Kidau yupo, lakini Kidau ataondoka. Hii kaa nayo na usiwe na shida. Sisi tukishakwambia hatukutaki utaondoka tu.
yani kwamba mbona niogopesha kwamba kama hamtaki kwamba Yanga anaizidi mamlaka ya mpira.
Utaondoka tu. Sio mamlaka Yanga anazidi mamlaka mpira. Kila nchi utaoenda kuna timu kubwa. Hakuna nchi isokuwa na timu kubwa.
Kwa hiyo Nassoro,
Ukienda Kenya utakuta Gor Mahia. Ukienda Misri utakuta National Al Ahly. Ukienda South Africa utakuta Mamelodi Sundowns. Ukienda Uingereza sawa utakuta Liverpool. Ukienda Hispania utakuta Real Madrid. Ukienda Ujerumani sawa utakuta Bayern Munich. Ukija Tanzania utakuta Yanga. Labda nikuulize swali. National Al Ahly alikatwa pointi 3. Sawa. Na chama cha soka akagewa Zamalek. Karudishiwa hajarudishiwa?
saidia mashabiki kwenye comments, sijajua karudishiwa.
Karudishiwa. Ni maana ya timu kubwa, kama anaweza kwani wasingemkata? Na ndio maana sisi tulizungumza kama kuna mwanaume akate pointi zetu 3. Wewe umemwona mwanaume huyo aliyekata pointi zetu 3? Hakuna. Na tukawaambia mechi ya tarehe 15 si hatuchezi. Mkitaka pangeni tarehe nyingine, sisi tutacheza. Tarehe imepangwa haijapangwa?
Mimi nataka nisikie kwa kinywa chako kwamba Yanga ni wana nguvu zaidi ya mamlaka.
Yanga ina nguvu ndani ya nchi hii. Yanga ndio imetafuta uhuru. Kwa hiyo hamna mtu yoyote Yanga anasema hili nalitaka akalipinga.
Hizo kauli Nassoro zitawaponza.
Kwa nini zituponze? Hakuna kinachotuponza. Sisi tulikuwa tunatetea haki na sio ya Yanga peke yake. Sisi tulikuwa tunatetea haki za klabu zote. Wewe ulikuwa unajua kama JKT walikuwa wanadai? Bila Yanga ungejua? Usingejua. Kwa hiyo sisi ndio timu kubwa ya kutetea wanyonge. Na labda nikuambie, wewe ulikuwa na swali unataka kuniuliza, ulikuwa na mashaka mashaka. Mbona wenzenu nao wanaleta mgomo? Huwa mgomo baridi.
Nassoro, kuna mashabiki wa Simba wanashinikiza viongozi wao wasipeleke timu uwanjani. Endapo ikatokea kiongozi yoyote atapeleka timu uwanjani, atawajibika au atawajibishwa. Na hata kama watapata ushindi, lakini bado wao wataruka na kiongozi wao. Wapo mashabiki wa hivyo.
Labda nikuambie kitu kimoja. Mimi nitawaona viongozi wa Simba hawana akili kama wanaacha katiba yao kwenda kuwasikiliza mashabiki.
Mbona nyie mlikuwa mnasikilizwa Nassoro?
Yanga kuongea shabiki. Yanga mgomo hakuna shabiki aliongea. Yanga mgomo ulisimama wenye viti wa matawi na wazee wa Yanga Afrika na wanachama wa Yanga Afrika. Wewe Simba unaniambia wanagoma nani? Mashabiki. Sasa mimi mashabiki siwajui. Labda nikwambie neno moja Abu Ali. Wakitaka watakuja, hawataka.
Mashabiki wanasema
Nakwambia tena hakuna shabiki hata nani kasema. Mimi nakwambia Wakitaka watakuja, hawataki watakuja. Mechi ipo. Wanaenda kugomea mechi kwa nini? Kawauliza, kamtafute mwana Simba yoyote.
Utawashangaa viongozi wa Simba wakisikiza mashabiki wao.
Na watakuwa wamevunja katiba yao.
Kivipi?
Kwa katiba ya Simba na Yanga hakuna shabiki. Na ndio maana wanaambiwa wakate kadi. Kwa hiyo wangekuwa wanachama wangeongea vizuri. Ila sasa hivi shabiki kazi yake moja tu dunia nzima.
Yaani Simba haina wanachama?
Nisikilize basi. Uliniuliza, umeniambia mashabiki. Nakwambia mashabiki kazi yao moja dunia mzima, kwenda kushangilia na kuzomea basi.
Wao wanachama.
Hana nafasi tena kwenye klabu. Shabiki kazi yake kushangilia na kuzomea, hana nafasi kwenye klabu. Ukitaka upate nafasi kwenye klabu, kuwa mwanachama. Kwa hiyo mimi nitawaona wandazimu washabiki, viongozi wa Simba kama wanaenda kusikiliza mashabiki.
Hao wanachama pia wengine wanalalamika.
Wanachama na mwanachama hawezi kulalamika yeye, mwanachama atalalamika kwenye tawi lake. Kama uliwaona Yanga mgomo wao, wanachama walitoa maagizo kwa viongozi wao, wakaenda kukutana wenye viti wa matawi, ndio wakatoa tamko. Sasa Simba uniambia wenye viti wa matawi watakutana wapi? Wana klabu?
Pale Msimbazi.
Ukumbi upo pale, wakaenda kukutana. Nguo zangu tazishikeni, nitatoka uchi mpaka Mbagala kama wataweza kwenda kukutana pale.
Hebu rudia kauli yako labda hajakusikia vizuri.
Kama Simba wataenda kukutana, kama kuna ukumbi pale Msimbazi, waende kukutana wenye viti wa matawi, basi nguo zangu mtashika nyinyi, mimi nitatoka uchi mpaka Mbagala.
Kwani unaweza kutafuta sehemu nyingine lazima Msimbazi.
Kuna timu nchi hii zinacheza mpira hazina vilabu.
Hazina
Vilabu, klabu ya Simba ipo wapi?
Unazungumzia makao makuu.
Ipo wapi? Maana ukisema makao makuu, subiri basi, kuna ofisi ya Simba pale?
Msimbazi pale Kariakoo. Wewe huoni jengo la Simba Sports Club?
Nimekuuliza swali, usione jengo. Ukisema klabu ya Yanga Jangwani, unaenda kukuta ofisi ya CEO, ofisi ya msemaji, sawa, store ya vikombe, sawa, sehemu ya mkutano. Haya, wao Simba ipo wapi? Simba wanaenda kufanya vikao vyao vya uongozi kwenye ofisi ya mtu
Wapi?
Masaki, kwenye ofisi ya Mohamed. Sasa utasema wana klabu? Timu inaendeshwa bila klabu. Kwa hiyo usiwafananishe Simba na Yanga. Kila siku nakwambia Babu Ali, lakini unapenda kuniuliza haya maswali. Usiwafananishe Simba na Yanga, vitu viwili mbingu na ardhi. Yanga ina ofisi yake
mbingu.
na ardhi, kwa sababu Yanga wanachama wakitaka kukutana wanakwenda klabu pale wanakutana. Simba wanachama wakitaka kukutana wanaenda kukutana wapi?
Sawa, Nassoro kuelekea mchezo tarehe 25. Nafahamu kesho kuna mchezo, lakini tuzungumzie kuelekea hiyo derby. Derby the way ilivyo, mashabiki wa Simba baadhi yao wamekuwa na furaha kubwa sana kukosekana mchezaji wenu Stephane Aziz Ki. Na amesema wameitazama mechi yenu dhidi ya Prisons, wameona pale injini haipo. Kwa hiyo njia nyeupe yao kwenda kupata ushindi.
Kama kuna mtu au shabiki wa Simba akikwambia anashukuru kaondoka Aziz Ki, anaonesha 99% alikuwa anamuogopa Stephane Aziz Ki. Unaona Aziz Ki alichelewa kuondoka.
Nassoro unasema?
Sisi tulikuwa kama mashabiki wa Yanga Afrika, sisi tunaona Aziz Ki alichelewa kuondoka kwa mpira anaonesha Clatous Chota Chama. Na tunawaambia wao wanafurahia Aziz Ki kuondoka, ila tunawaambia Chama yupo.
Huyo Nassoro si ndio moja kati ya mashabiki ambao walikuwa wanasema kwamba hata Chama kama amekuja atasugua benchi, uwezo wake bado kwenda kuchukua namba kwenye first 11. Leo hii mnafurahia Aziz Ki kuondoka?
Sahihi kabisa. Sahihi kabisa. Sahihi kabisa. Na maneno nilikuwa nayaongea yalikuwa yapo sahihi. Mimi niliongea mpaka leo nitazidi kuongea. Hakuna mchezaji Simba akaja Yanga akaanza first 11. Hakuna. Chama Simba alikuwa star, alivyokuja Yanga akawa anakaa mbao. Leo Chama ataenda kuanza mechi za Yanga baada ya namba 10 kuuzwa. Stephane Aziz Ki ndo ataenda kuanza Chama. Na unaniuliza kwa nini namzungumzia Chama? Sawa? Chama mimi namzungumzia kwa vile Aziz Ki hayupo. Yeye atacheza na quality ya Chama ipo juu. Yule yule Chama aliyokuwa anakaa mbao Yanga Afrika, ukimpeleka Simba hakuna mtu wa kumweka benchi. Hapo ndipo kuna utofauti na Simba na Yanga. Hata hawa wachezaji wa sasa hivi wa Simba, hakuna mtu anaenda kuingia first 11 ya Yanga, hamna.
Sawa, Nassoro, mashabiki wa Simba wanasema Chama hajawahi kufanya maajabu kwenye derby. Wanamjua alikuwa mchezaji wao.
Sasa mtu anakuambia kama Chama hajawahi kufanya maajabu kwenye derby, muulize mpira anaujua au haujui. Chama ndio alienda kufanya maajabu, kapiga faulo, sawa. Kamara kautoa mpira kauleta ndani. Au faulo alipiga nani?
Ilikuwa ni kosa la golikipa.
Mpira kaupiga nani? Kipa kosa, kalazimishwa kufanya kosa.
Mpira aliupiga Chama au sio Chama? Au amejisaulisha? Na ndio maana tunawaambia ile mechi Chama aliingia sabu. Mechi hii Chama anaenda kuanza. Sisi tunawahitaji na sisi tuna maswali kwenda kuwauliza. Maswali yetu sisi tunataka kwenda kuuliza. Sawa? Wao walipata wapi kelele ya kuongea tarehe 15? Babu Ali, labda nikwambie kitu kimoja. Sio Ngedere hapendi kunywa chai. Ngedere anapenda kunywa chai, ila chai ya moto. Maana yake sio Simba hataki kuifunga Yanga. Simba anataka kuifunga Yanga, ila shida kuna wachezaji gani wa kwenda kuwafunga Yanga? Hapo ndio kwenye shida. Mimi nataka niwaambie mashabiki wa Yanga Afrika na wanachama wa Yanga Afrika, popote pale ulipo wewe, safiri njoo uione timu yako. Kata tiketi kaangalie timu yako. Tunataka uwanja wa Benjamin William Mkapa ujae njano na kijani.
Na mtaujaza wenyewe, wao wamesema hawatokuja.
Sisi tunaenda kujaza Simba. Mashabiki wa Simba sisi tunawajua, hawawezi kuja mashabiki, wanajua kitu gani kinaenda kutokea. Sisi Simba kama wake zetu, kiwa wazima tunalala nao. Sisi tupo tayari tufungwe na madereva bodaboda, sio Simba. Babu Ali,
Sura yako utaificha wapi baada ya Simba kupata matokeo?
mechi gani?
Sababu ni timu ya mpira na mpira na matokeo matatu Nassoro, kushinda, kufungwa pamoja na
Babu Ali, mimi nazungumza hivyo, sio naenda kuficha sura. Mimi siwezi kwenda kuficha sura. Sisi tuna historia ya kuwafunga Simba tokea imeanza 2020 mpaka leo 2025, Simba akamfunga Yanga mara moja. Sawa? Hizi zote anakufa yeye. Sawa? Simba na Yanga kama uji na mgonjwa. Mgonjwa ukimwona kakataa uji ujue kafa. Kwa hiyo sisi hakuna mechi inaenda kutusumbua kama ya Simba. Babu Ali, njoo uwanja Benjamin William Mkapa. Tena tunawaambia sisi wasisubiri tarehe 24 kwenda kufanya mazoezi. Tumewaambia waanzie kesho baada ya mechi yao wakafanye mazoezi uwanja wa Benjamin.
mnawakaribisha kwenda kufanya mazoezi.
Tumewaambia waanzie kesho kwenda kufanya mazoezi mpaka siku ya mechi asubuhi wafanye mazoezi. Si bado tunaenda kuwafunga Simba.
Bwana. Kwa hiyo sasa hivi kiroho safi waje wafanye mazoezi.
Hatuna mashaka nao.
Hamuogopi?
Simba kama tishu.
Hamuogopi?
Vipi ile kauli ya Elia Mpanzu kwamba mnamuogopa wana Yanga?
Mpanzu tunamwogopa sisi?
Nimesikia vuguvugu kwamba mlikimbia mchezo
Sisi hatuwezi kwenda kumwogopa mchezaji kacheza mechi 16 na goli 4. Sushelewa. Sisi hatuwezi kwenda kumwogopa mchezaji kacheza mechi 16 na goli 4. She wangu. Mpanzu mmoja, Mpanzu yule wawe 50 sawa na Clatous Chota Chama mmoja. Yale mambo wanayoshangilia Simba yanayofanya Mpanzu kuchekesha chekesha majukwaa, si Yanga tushachana naye. Sisi kule kuna Pacome Zouzoua. Sawa? Kuna Max pia Nzengeli. Ndugu yangu. Kuna Clatous Chota Chama. She wangu, sisi hatuje kumwangalia Mpanzu. Sisi tunaenda kuwaambia na nawaambia kama Simba atazuia ndani ya dakika 90 Yanga hajapata goli, shangilie mpira.
kama
Simba wanaenda kuzuia ndani ya dakika 90 Yanga asipate goli, msije kunioji tena.
hiyo statement kuna watu hawakusikia, hebu irudie vizuri.
Na kurudia na kuambia tena, ndani ya dakika 90 Simba akizuia Yanga asipate goli, sizungumzi mpira tena, na achana na mpira, ushabiki wa mpira.
Yaani kauli yako tuikamate hivi kwamba Simba asipo Yanga
Kama atazuia dakika 90 Yanga asipate goli, ile quality ya Yanga Afrika na mabeki wa Simba vile.
asifunge
Usiete masiala. Yaani huku Mzize anakuja, Chama anakuja, Max Mpia Nzengeli anakuja, sasa Pacome Zouzoua anakuja. Imefungwa booster azuie. Sishangilii mpira.
kabisa.
Sishangilii mpira tena. Na kadi yangu utakuja kuvunja wewe Yanga Afrika.
Nassoro vipi bana?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema kujalia baraka tele kufika siku ya leo.
Tarehe 25 mnautaka.
Sisi hapa sio tunautaka, kwanza tunaangalia mechi yetu ya kesho. Maana mechi ya tarehe 25 ni mechi kama ya kawaida.
Ya kawaida, acha utani. Yaani wewe Simba na Yanga mechi ya kawaida?
Simba na Yanga ni mechi ya kawaida sana kuliko Yanga na Azam. Yanga na Azam ina upinzani.
Wewe huna upinzani na Simba?
Sasa kila siku unafungwa wewe unakuwaje na upinzani? Sisi kama Yanga Afrika, sisi kama Yanga Afrika, sisi hapa tulipo leo tunaipigia hesabu mechi ya Dodoma.
Mechi ya Dodoma.
Tukishashinda mechi na Dodoma, Tukitoka hapo tutapiga hesabu mechi na Simba. Sababu si na Simba tuna shaka nao.
Awali mlikataa kucheza nyie, raundi hii mnauhitaji mchezo kwa hali na mali. Vile wenyewe nao tunasikia wamebakiza mchezo mmoja tu,
Labda ujue nikwambie kitu kimoja. Ndani ya nyumba hawezi kuwa na wanaume wawili. Ndani ya nyumba haiwezekani kuwa na wanaume wawili. Au ndani ya
Nassoro, anza tena kwanza, rudia tena. Hii nataka hii hapa.
mpira sio kelele ndugu yangu. Una quality gani? Ndio maana Simba nao wanatukimbia. Tena nakwambia na 99% kesho wanaenda kujivunja. Na asilimia, na tena mtakuja kunikumbuka naye anayeongea. 99% kesho wanaenda kujivunja.
kwamba kesho Simba wanaenda
Wanajivunja kusudi Yanga asitangaze ubingwa kwao. Si wanatuogopa. Mimi Babu Ali nakumbuka nilikwambia mechi na Singida Simba waendi kushinda, wanashinda ligi ya nani ya Federation wanaenda kujivunja. Umeona wapi? Hawa watu wanatuogopa sisi kwenda kutangaza ubingwa kwao. Wewe utakuja kuniambia kesho wanajivunja, na kama wanaweza kweli kwenda kupambana na Yanga, kesho washinde kwa Kagera. Sasa sisi tunajua Kagera washashuka.
sasa. Nassoro, maliza ukiwaambia, unawaambia nini mashabiki wa Yanga, Simba, na unamalizia mechi ya
Mimi mashabiki wa Simba siwaambii chochote, wanachokifikiria wao acha wakifikirie. Mimi nawaambia mashabiki wa Yanga, twende tukakate tiketi tukajaze uwanja wa Benjamin William Mkapa. Timu yetu inaenda kushinda.
timu yenu?
Inaenda kushinda. Simba kumfunga Yanga sawa sawa kunguru kamnyia binadamu.
Unamaliza nayo kauli
Nakwambia Simba kwenda kumfunga Yanga sawa sawa kunguru kamnyia binadamu.
Ehe, asante sana Simba.